Aliye mbele yako ni Askofu Jacob Chacha wa dhehebu la AGGCI, Assemblies of God Gospel Church International, na kuletea taarifa muhimu kwamba mkutano uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 8 2025 sio mkutano wa dhehebu la AGGCI. Huo ni mkutano wa uchaguzi tofauti kabisa na dhehebu la Assemblies of God Gospel Church International kwa sababu zifuatazo: kanuni, taratibu, sheria zinazoruhusu uchaguzi ufanyike unaoitwa halali ni zifuatazo. Kwanza, katika utaratibu wa dhehebu lazima kamati kuu iteue wajumbe 20 ili wafanye mchakato wa kutafuta majina halisi yaliyo bora yatakayostahili kupigiwa kura, yaletwe kwenye halmashauri kuu ili halmashauri kuu yafikishe kwenye mkutano mkuu, na ndipo majina hayo yafanyiwe uchaguzi. Na hiyo ni takribani miezi 6 ya utafiti wa kuyatafuta majina hayo. Kwa hiyo tendo hilo halijafanyika. Kwa hiyo huo sio mkutano wa AGGCI. Sababu nyingine ya pili, lazima Baraza la Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste CPCT lisimamie uchaguzi huo, na uchaguzi huo haukusimamiwa na ofisi ya CPCT. Kwa hiyo uchaguzi huo ni batili, ni haramu, sio wa dhehebu la AGGCI kama unavyotangazwa. Tatu, uchaguzi huo lazima usimamiwe na bodi ya wadhamini wa dhehebu la AGGCI. Wadhamini hawakusimamia uchaguzi huo. Kwa hiyo huo ni uchaguzi haramu usiojulikana katika dhehebu la AGGCI. Na ashukuriwe Mungu ambaye ametusaidia kuwaruhusu na kuwaachia hawa ambao wamefukuzwa ndani ya dhehebu na wakatengeneza mkutano wao, wamejitoa kirahisi kabisa kuthibitisha kwamba sio washirika tena wa AGGCI kama jinsi ambavyo walipewa barua za kufukuzwa zilizopitishwa na mkutano mkuu na halmashauri kuu na askofu mkuu akawatangaza Paulo Busungu, Julio Usukwa, Robert Ngai, Asaid Mwambete, Peter Kaswiza. Wote hao wamepata nafasi za uongozi katika dhehebu lao ambalo wamefanya uchaguzi. Kwa hiyo sisi kama AGGCI tunamtambua askofu wetu mkuu na kamati yake na uongozi mzima wa dhehebu, na kama askofu mkuu alivyotangaza kwamba tutakuwa na mkutano tarehe 11 mwezi wa 9, washirika wote kwa maana ya viongozi wa wachungaji wa ngazi zote wasikose katika mkutano huo. Hiyo itatusaidia kuweza kuendelea kutambuana ni wapi ambao wako chini ya askofu mkuu Daktari Asumwise Mwaisabila. Usikose kwenye mkutano huo. Hao waliojitoa na kufanya chaguzi zao Inadhihirisha kabisa kibibilia kwa mujibu wa waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 19, anaposema ya kwamba walikuja kwetu lakini hawakuwa kwetu. Kama wangelikuwa wa kwetu wangelikaa. Wametoka ili wadhihirishwe ya kwamba si wote walio wa kwetu. Na hiyo ndiyo maana kubwa tuliyompa askofu mkuu kwa kura zote tarehe 20 mwezi wa 6, ili tuweze kufahamiana kwamba kuna watu ambao wapo kwetu lakini sio wa kwetu.